ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, albid'atu thaniya, tunaangalia sasa bid'a ya pili. Bid'a ya kwanza tumeona Arrafidha siku hii ya Ashura kwao ni siku ya huzuni, wanajikatakata na visu na mapanga wakiimba nyimbo za huzuni kuhusiana na kuuawa Husaini radhiyallahu anhu. Sasa tunataka tuwaangalie kundi jengine la Mashia, hili ni jengine, nao siku hii wanaifanyaje? Bid'atu nasiba ni uzushi na bid'a ya kundi la Mashia linaloitwa An-Nasiba. Wa hadhihi alfirqatu, na kundi hili takadu an takuna munqaridatan, linakaribia kujiweka mbali na Mashia wenzao. Haithu kanu yahtafiluna fi yaumi Ashura, hawa kwa jinsi wanakuwa wanasherehekea siku ya Ashura. Wale Arrafidha wanahuzunika, lakini Mashia hawa wanasherehekea siku ya Ashura mukhalafatan lirrafidha, wakiwa wanakwenda kinyume na kundi la Arrafidha. Wa munafakata lahum, na kujitoa kwa nguvu kwa kundi la Rafidha. Wahtifaan bimaktali lhusaini, na vile vile wanasherehekea siku ya kuuawa Husaini ibn Ali radhiyallahu anhuma, mtoto wa Ali, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, yani mtoto na baba yake. Kwa hiyo tumeona An-Nasiba ya kwamba kundi hili la Mashia wao wanasherehekea siku ya Ashura, siku ya kesho, kinyume na kundi la Arrafidha. Unaona wenyewe wanatofautiana, lakini hapo wale wanasherehekea kuuawa Hussein, hawa wanahuzunika kuuawa Hussein. Albid'atu thalitha, naona muda umekwenda, wacha nikamilishe bid'a ya tatu ili nisiache kiporo. Min ba'dhi juhali ahli sunna, kutokamana na ujinga wa baadhi ya watu ambao ni wa ahli sunna. Situkani eh? Ujinga ni kutokujua kitu, shekhe. Mtu akikwambia mpumbavu kakutukana, lakini akikwambia we mjinga, maana yake kile ambacho kwamba unachotakiwa ujue ukijui ni mjinga katika hicho. Si tusi, sikutukani, usije kanishika shati pale nje. Min baadhi juhali ahli sunna, miongoni mwa ujinga wa watu wa ahli sunna, haithu jaaluhu yauma sururin, wameifanya siku hii ya Ashura ni siku ya kufurahi. Wajaaluhu hadha alyawma ida, na kuifanya hii siku ni siku ya Idi. Kuna baadhi ya watu ambao ni wa ahli sunna, ana min ahli sunna wal jamaa, lakini kuna baadhi ya watu wetu ambao hawajui haya masala na wao wanasherehekea siku ya Ashura, wanaungana na kundi la An-Nasiba kusherehekea siku hiyo, bihujjatin, wakiwa na hoja anna Allaha anja fihi Musa alayhi salam, kwamba Mwenyezi Mungu hii siku alimuokoa Musa juu yake amani. Wa wadau alahaditha, na wakaweka hadithi mbalimbali allati fiha, ambazo kwamba ndani yake hathu ala aliktihali, zinaimiza watu siku hiyo kupaka wanja. Mwajua kupaka wanja ni sunna, lakini hata wewe mwanamume kupaka wanja ni sunna, Sheikh. Usimuone mwanamume mwenzako kapaka wanja ukaanza kumjaji na kumhoji, baba yameanza lini? Au ndo wale wale mtoto si riziki nini? Iktahala Rasulullahi fi Ramadhana wa huwa saim, alipaka wanja mtume wa Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani aliyakuwa amefunga. Wanja ni dawa kupaka. Mwanielewa Kiswahili? Mbali na kwamba ni dawa, ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo baadhi ya watu wa Ahli Sunna wamefanya hii siku ni ya kupaka wanja, wal ikhtidhabi, na kupaka rangi mbalimbali kama mfano wa ina, piko haramu kabisa hiyo. Wal ightisali, na siku hiyo wanaoga kabisa. Watausiati ala al-ahli, na siku hiyo wanawakunjulia riziki wale familia zao. Kama mtu alikuwa ni bakhili anainyima familia yake, wako watu 10 lakini wanakula nyama nusu, siku hiyo ananunua nyama kilo 3, siku ya sherehe hiyo.
Wa ghairiha min alahadithi almawdu'a, na mengineyo kutokamana na hadithi ambazo ni maudhu'a fi fadli yaumi Ashura, katika kuboresha na kuifanya ni siku bora hii siku ya Ashura. Fa ahdatha ulaika alhuzna, wale waliamua kuzusha ni siku ya huzuni. Wa ahdatha haulai alayada, na hawa wengine wameamua kuzusha hii ni siku ya Idi. Wa kullu hadha min albid'ati almuharram, na yote haya ni miongoni mwa bid'a iliyoharamishwa. Fa ashurau, siku ya Ashura, laisa fihi illa siyamu shukran lillahi, hakuna maana ndani yake isipokuwa ni kufunga kurudisha shukurani kwa Allah. La farahun wala huznun, sio siku ya furaha wala siku ya huzuni. Sasa kama alikuwa umejiandaa kesho kusherehekea siku ya Ashura bwana, leo tapika biriani, leo tapika wali, we utakuwa uko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi katika imani, mimi huwa sipendi kuwaacha hivi hivi, huwa napenda kuwapeni hadithi wanazozitegemea ambazo kasingiziwa Mtume hazipo kabisa, ili ukimsikia shekhe au shehena kasimama anazisoma hadithi hizo, mwambie kadhabta, wewe ni muongo. Ya kwanza ichukue ndo hiyo Yasema man ightasala yauma ashura, yule ambaye ataoga siku ya Ashura, yani siku ya 10 ya kesho ya mwezi wa Muharram, lam yamrad dhalika al'am, hawezi kupatwa na maradhi mwaka huo kabisa. Si vituko Swahilini hivi? Yani wewe ukifunga siku ya kesho ya Ashura, kesho Jumamosi, sio? Yani ina maana wewe mwaka huo wewe uko ngangari, hakuna hata kijihoma ambacho kitakupata. Ama kweli wajinga ndo waliwao. Kaangalia kitabu kinachoitwa Alfawaidu Almawdua fil Ahadithi Almawdua, nambari 8 utayapata hayo maneno. Tuende nambari 2. Wanasema man wasaa ala iyalihi fi yaumi Ashura, yule ambaye atatoa kwa wingi, yani atawasaidia kwa wingi watu wake siku ya Ashura, wasaa Allahu alayhi fi sanatihi kulliha, Mwenyezi Mungu naye atampa kwa wingi katika huo mwaka wote. Yani kesho ukitoka ukienda bucha pale, sio? Nimekuja bwana mzee, nahitaji nyama kilo 3. Ah, shekhe leo kwani vipi nyumbani kuna nini? Kuna wageni leo? Ah, wewe hujui leo ni Ashura bwana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye siku ya Ashura atawapa watu wake kwa wingi, basi mwaka mzima huo Allah naye atampa kwa wingi. Ha. Yaani wewe siku zote uwe bakhili, sio? Lakini hiyo siku moja tu wape watu wako chakula cha kumwaga, Mwenyezi Mungu naye anakukunjulia mwaka mzima. Tuamkeni jamani. Haya maneno jamani ni dhaifu. Kayaangalieni kwenye kitabu cha Sheikh Albani, Dhaiful Jami, ukurasa au kwa nambari 5873. Tatu, Ashurau, wanasema hawa mabwana, siku ya Ashura idu nabii, ni idi ya mtume, kana kablakum, aliyekuwa kabla yenu nyinyi, wakimaanisha ni nani huyo? Ni Musa alayhi salam. Fasumu antum, fungeni hiyo siku. Hii maana ya mwisho iko sahihi eh? Tufunge hii siku, lakini hii maana ya mwanzo haipo sahihi. Ni siku ya mtume wenu aliyokuwa kabla yenu, ambayo ni siku ya Idi. Haya maneno hayakuthibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, hukmuhu dhaif, bali utakwenda kuyapata kwenye Asilsilati Dhaifa lil Albani mujalladi nambari 8 ukurasa 3851. Wapenzi katika imani, mambo yapo mengi sana kuhusiana na hawa mabwana, lakini mimi nilipendelea tu nichukue baadhi tu ya mambo angalau muweze kufahamu ya kwamba hawa mabwana ni kina nani. Tukiangalia haya mambo kama tulivyoona, kwanza kabisa Arrafidha hawamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana mpaka kusema Jibril alipotumwa alichanganyikiwa, utume akampa nani? Muhammad, badala ya kumpa utume nani? Ali. Tayari hawamkubali Muhammad.
Ina maana utume alikuwa haumuhusu yeye, kadhulumu. Mwanaelewa? Pili, hawakubali masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Bakar, Umar na Uthman. Sahaba wanayemkubali ni nani? Ali bin Abi Talib. Wewe ukiitwa Ali, wewe ukiitwa Hussein, wewe ukiitwa Hassan, mashaallah, wewe ni kipenzi cha Mashia. Lakini ukifika kwao wakuulize masmuka ya akhil karim, unaitwa nani ndugu yangu wewe? Umwambie fasmi Abu Bakarin. Shaitan, ukhruj minna ya. Hawa ndio waliozua ndoa ya muta, ndoa ya mkataba. Mnajua ndoa ya mkataba eh? Yaani mfano, napiga mfano kwangu, sipigii kwako, sije kanilaumu bure. Mfano mimi shekhe, nasafiri, ima nimeenda nchi ya ng'ambo au humu humu tu ambapo ni mbali na familia yangu, sawa? Nilipofika kule nimemwacha mke wangu mbali sana. Kule kulingana na kazi ambayo nitaifanya nitakaa kama mwezi mmoja au miezi miwili. Mashia wanakuambia unaruhusika kuoa kule ndoa ya muta, yaani ndoa ya mkataba. Unakaa chini na binti unamwambia mimi nitakuoa kiasi cha mwezi mmoja, kazi yangu ikimalizika bwana, tumeachana mimi na wewe, narudi kwetu na wewe baki kwenu. Tena wakaitungia hadithi kabisa, man lam yatamata jaa yauma alqiyamati wa huwa ajda, asiyeoa ndoa hii ya mkataba siku ya kiyama atakuja amekatwa pua. Halo, mwanaelewa Kiswahili lakini? Yaani ukienda kwa Mungu pua yako nusu, haya mashimo yako juu juu. Ukionekana huyu hakuoa ndoa ya muta. Bali hao maimamu wao wanahimiza watu wa wale ndoa za muta, wao wenyewe hawataki mabinti zao waolewe ndoa ya muta. Ndoa hii ya muta awali ilikuwa ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliijuzisha mwanzo. Masahaba walikuwa wanakwenda sehemu wanakaa kupigana vita miezi 6, wakaruhusika kuoa ndoa ya muta. Kisha baadaye Mtume akaja kuiharamisha ndoa ya muta. Na aliyepokea uharamu wa ndoa ya muta mwamjua ni nani? Ni Ali bin Abi Talib. Kama wanamuunga mkono, kwa nini wasiliunge basi ili mkono? Kwamba huyo imamu wao, huyo kiongozi wao ndo amepokea hadithi ya ndoa ya muta haifai, lakini wao ndo ving'ang'anizi wako hapa tu. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyatilie maanani haya ambayo niliyoyazungumza, kwani haya niliyoyazungumza lau tukiyatilia maanani yataweza kutusaidia katika maisha yetu. Bila shaka kwa kiasi fulani umemfahamu Shia ni nani. Sije ukaniuliza mengine hapo eh? Kwa kiasi fulani Shia umemfahamu ni nani, na mfano kama we mwenyewe ni Shia tayari umeufahamu ushia ni upi na unakupeleka wapi. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu anatuambia sisi kama kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi tunatakiwa tumfate nani? Tumfate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumfata Mtume, Allah naye atatupenda. Sasa ikiwa sisi twampinga Mtume, utume aliopewa sio sahihi, alafu tunakubali kweli sisi ni Waislamu? Wapenzi katika imani, haya ni maneno mazito sana. Sina haja ya kuendelea na hii khutba kwa mambo ambayo kwamba yaliyosalia. Kama wataka zaidi kuyajua, fatilia vitabu vyao. Siku hizi alhamdulillah, mitandao, kompyuta hizi vimejaa vitabu hivi, tena vimetafsiriwa kwa lugha tofauti tofauti. Ukiona lugha ya Kiarabu ya kupiga chenga, kuna lugha ya Kizungu, kuna lugha ya Kifaransa. Utasoma, utafaidika na utapata faida. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali Wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.